Naomba nikukabidhi tuzo hii kwa heshima ya kukupongeza kuweza kusimamia mkoa vizuri katika sekta ya elimu, na ninaomba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Naomba kwa niaba ya taasisi niweze kukabidhi tuzo hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Makofi mengi akikabidhi. Kweli kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wadau wenzangu wa elimu, tuzo mnayoiona hapa mbele tumeielekeza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sote kwa masikio yetu tumesikia kazi nzuri na jitihada anazoendelea kuzifanya katika sekta ya elimu. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatujaweza kupata fursa ya kumwona Mheshimiwa Rais. Kwa niaba yake tunaomba tuweze kukukabidhi tuzo hii uweze kumfikishia na umfikishie pia salamu zetu za pongezi kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta ya elimu, na endelee kuwa na maono hayo na mapana zaidi katika kuipaisha nchi yetu kuweza kupambana na umaskini, uadui na magonjwa kupitia elimu. Naomba niweze kutoa tuzo hii ya Mheshimiwa Rais uweze kumfikishia kwa niaba yako. Asante sana.
Asante sana. Makofi kwa tuzo hile nzuri. Asante sana. Asante.
Kwa majina naitwa Hesbon Peter Mwera ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation. Taasisi inapatikana ndani ya mkoa wa Mara, Tarime. Kwa siku ya leo tupo katika kikao hiki cha wadau wa elimu ndani ya mkoa wa Dodoma, na sisi kama wadau tulikaribishwa kuja kushiriki katika kikao hiki. Taasisi ya Profesa Mwera Foundation ni taasisi inayofanya kazi kwa kushirikiana na TAMISEMI, na tunafanya shughuli zetu zinazohusiana na mambo ya kielimu ndani ya mikoa 10 ya Tanzania. Katika moja ya shughuli tunazozifanya, tunatoa tuzo kwa halmashauri, kwa wanafunzi, walimu na viongozi wanaofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa na masuala yote yanayohusiana na elimu. Lakini pia tunahamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi, tunahamasisha utalii, tunahamasisha elimu kwa mtoto wa kike, tunatoa pia ni elimu ya mafunzo ya ujasiriamali. Kwa siku ya leo katika kikao hiki ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Na pia tumeona kamati yote ya usalama ya mkoa ilikuwepo, tumeona waheshimiwa ma DC wote walikuwepo, wakurugenzi wa halmashauri zote walikuwepo. Tumeona pia madio mpaka maafisa elimu kata, wakuu wa shule za sekondari. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao ambacho kimebeba watu wote wanaoguswa na hii sekta ya elimu. Kwa hiyo tumejadiliana mambo kama tulivyoona, tumejadiliana mambo mazuri na maazimio yaliyotolewa. Lakini mwisho wa siku sisi kama taasisi, kutokana na hiki kilichofanyika hapa, ambacho pia hata mikoa mingine inatakiwa iige mkoa wa Dodoma kwa hili tukio la leo ambalo limefanyika, inatakiwa na wao pia waige kwa hichi ambacho kimefanyika. Na kutokana na kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kusimamia mkoa wake na hata kuwezesha kushika namba 10 katika matokeo ya kitaifa, sisi kama taasisi tumetoa tuzo maalum kwenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kumpongeza kwa kusimamia elimu vizuri ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini pia haya yote yasingeweza kufanyika, tumesikia mambo mengi mazuri yaliyoongelewa ya bidii na kazi anayoifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu. Ameongelewa mambo mengi na tumeona maono yake makubwa na maono mazuri aliyonayo katika sekta ya elimu. Kwa hiyo na sisi kama taasisi ya Profesa Mwera Foundation tukaonelea mchango wake ulivyo mkubwa na ulivyo wa wazi na ulivyo mzuri kwa jamii zetu hizi za Kitanzania. Naye pia tumemtunuku tuzo ya heshima ambayo mkuu wa mkoa ameipokea kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tumemtunuku tuzo hiyo kutokana na mambo mazuri anayoyafanya katika sekta ya elimu.
Mimi nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kuanzisha vyuo hivi kwa kila wilaya.
Taasisi yetu pia inashirikiana na ofisi za wakuu wa mikoa kutoa tuzo na zawadi mbalimbali kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya darasa la saba, kidato cha nne pamoja na kidato cha sita. Utoaji wa tuzo tumekwisha ufanya ndani ya mikoa kadha wa kadha, ukiwemo mkoa wa Kigoma, mkoa wa Mwanza kwa mwaka jana, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita, mkoa wa Mara kwa uchache kwa kuhitaji. Na nilipokuja mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa tulikuwa na yeye ndani ya mkoa wa Geita kwa mwaka jana. Kutokana na kazi yake nzuri tukaja Dodoma, nikamuomba, tunaomba na sisi pia tuweze kufanya kushirikiana sehemu ya tuzo zitakazokwenda kutolewa. Na ninashukuru tumepokelewa vizuri ndani ya mkoa huu wa Dodoma na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli mimi naomba nipende kukupongeza sana kwa hiki ambacho kimetokea hapa, ni cha mfano wa kuigwa na mikoa mingine ya Tanzania. Si kila mkoa unafanya tukio la namna hii, ni mikoa michache sana. Kwa hiyo kwa tukio la namna hii, mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa nipende kukupongeza sana kwa hili, na ninaomba wote tuweze kumpigia makofi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuweka tukio la namna hii. Na kwa kutambua hilo, tumeandaa sisi kama taasisi tuzo maalum tutakayokwenda kuikabidhi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Wakati wa kutoa tuzo, tutakwenda pia kutoa tuzo yetu maalum ambayo tumekuja nayo. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais hakufanya makosa kumteua, kumweka katika nafasi hii. Na tumeona mambo mengi mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anavyojitahidi katika sekta ya elimu. Nasi pia kama taasisi, kwa kutambua mchango wake mzuri katika sekta ya elimu, na sote tunaona jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, tutakwenda kutoa tuzo maalum siku ya leo kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba mkuu wa mkoa atakwenda kuipokea na ataweza kumfikishia Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, taasisi yetu inajishughulisha na utoaji wa elimu kuanzia shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo.